Yeza, I hope you good kokote ambako umenitegea jicho lako na sikio lako na tunatazamana vizuri kabisa. Kushoto kwangu yupo Kinata MC, kijana ambaye alisumbua sana na staili yake fulani hivi ya uimbaji. Alikuja kwa lugha ya Kiingereza na watu tukaweza kumpokea, na sasa hivi anaendelea na mbinge zake za muziki wa singeli kama kawaida. Bana, mambo vipi?
Kama kawa shwari.
Kama kawa, mambo yanakwenda
Mimi namshukuru Allah ndugu yangu. Bwana kwenda mdogo mdogo yani.
hivi. Sasa hivi tunatimiza miezi mingapi katika mji wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam namshukuru Allah, nimekuja mwezi wa 4 ule. Mwezi wa 4, of course mwezi wa 4 mwishoni hivyo katikati. Kwa mpaka sasa hivi mwezi wa 11 na miezi kama 5 hivi au minne sita fulani, namshukuru Allah. Kwa neema ya Mungu alhamdulillah.
Miezi minne, miezi mitano kama ulivyosema mwenyewe, ni vitu gani ambavyo labda vimeweza kubadilika kwenye maisha yako na muziki wako wa singeli ambao wewe unaofanya?
Ya, namshukuru Allah kwanza imechange vitu vingi sana. Imechange from my low name hadi to up name. Nazungumzia kwamba kipindi kile mimi niko mkoa kwetu Lindi, kusini mwa Tanzania, ilikuwa tu Kinata ambaye najulikana kwa mkoani pale Lindi, of course wilaya, ila baada ya kuja Dar es Salaam sasa hivi nanijua Tanzania and East Africa, so this is the power for my side. Lakini pia nime increase number of people. Ujue mtaji wa mfanyabiashara ni watu, ukiwa na watu there are part of things inakuwa simple as things. So nimeongeza watu, unajua ile hivyo kwa kuna vitu vimechange kwangu, muziki wangu umekua, nimekua.
Umekuwa na muziki wako umefika na sehemu labda umefika pale ambapo unahisi kwamba target zako kwamba ulikuwa unataka ufike?
Ya binadamu hatuna ile attitude ya kuridhika, yani kadri kitu kinapofika unatamani kipite pale. Kwa hiyo namshukuru Allah kwa nilipofikia, nasema alhamdulillah, nashukuru sana zaidi ya sana, kwa sikuwa najua hata hapa ningefika kwa kudra ya Mungu, lakini bado sijaridhika hapa kufika, maana kama unavyojua hata tajiri akiwa na hela ndio maana aachi kufanya kazi, anasema bwana hii haitoshi, milioni 100 ni. Kwa hiyo hata mimi nashukuru kwa hapa nilipo, ni party mzuri, I'll play fair side of God, but bado sijaridhika kuwa hapa, natamani niwe zaidi ya Kinata huyo wa sasa.
Endorsement zimekuwa nyingi sana kwako Kinata, tunaona mara uko huku mara huku mara umeitwa kuchukua ubalozi fulani. Ni nani anafanya hizi connection za wewe kupata hizi deal?
Yeah, mimi nashukuru niko na tagi management ya Kandolo Baba, lakini tunaamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ujue kama ni riziki yako shirika fulani ama kampuni fulani kufanya kazi na wewe, kwa hiyo hata kama iweje, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na kwa nashukuru timu niliyokuwa nayo ni timu sahihi, inafanya kazi fresh. Ndio maana unaona juhudi nyingi, endorsement nini kutokana na ukubwa wa kazi. Lakini pia niseme Mungu pia na yeye anasaidia. Hatari katika lango, kuna kitu mzee, utafika mbali.
Okay, unajua katika maisha au katika muziki ambao si wa nyinyi wana muziki mnafanya, mnakuwaga mna target zenu. Nataka nifahamu labda kuna vitu gani labda ambavyo tayari sasa hivi ulikuwa unatamani kuvipata na tayari vimeweza kufika katika maisha yako toka umefika Dar es Salaam na muziki wako wa singeli kuzidi kugrow.
Yeah, mimi nashukuru Mungu, niseme tangu nifike Dar na there are increase for vitu vingi kama nilivyosema, lakini katika target kuna vingi bado haviko in target, viko out of target. Lakini lililopo ndo naomba Mungu kama hivyo niendelee kupambana, kila kitu kiwe on target, lakini vitu vingi bado havijawekwa kwenye target kwa sababu si unajua bado ni mapema, yani kuandaa kwa muziki wangu kwa miezi 5 hii hapa, unajua ile kwa upepo nilokuja nao ukiangalia inashangaza kidogo, yani vitu fulani ambavyo si vya kawaida. Lakini pia nashukuru katika vitu vya target nilikuwa naweza kutumia iPhone. Nashukuru Mungu nimepata iPhone.
Bwana Kinata anaepo bwana. Ndoto yake ambayo alikuwa anaitamani sana katika maisha yake kwenye muziki ambao anaufanya ni kumiliki tunda, na tayari bwana ana tunda ili hapa kama mnavyoliona wanazengo.
Noma.
Bwana, imesimama bei gani?
Hatari. Mimi bwana waga sitajagi cost ya bei ambayo nanunua kwa mimi nanunua kwa maslahi yangu, sio kwa for public. So siwezi kusema eti shilingi kadhaa bwana mimi nimenunua, bado ilikuwa moja ndoto zangu kuja kutumia Apple, iPhone, that's good things mama side.
Mtwara vitu hivi vilikuwa vipatikani.
Yeah, Mtwara sio kwamba havipo Lindi na Mtwara, ila kutokana na opportunity ya level ambayo nilikuwepo kwa hela yangu ilikuwa hairuhusu. Yani zoe kila nikijichanga nikijiuma na waza tu nipate bwana mchele ale mama na msati mke wangu na familia. Ila sasa unajua una management ambao wanakufanyiaga plan ya kwamba kutoka hapo uende pale. Sometimes wanakuhivyo wao ndo wanaboost kila kitu kwenda kwa simple as to get kind of something like this. Kikubwa juhudi tu, hamna kisichopatikana chini ya jua.
Kikubwa
Juhudi, jua sio kali, tutafute hela.
si maneno yangu, ni maneno ya Kinata, na anasema kwamba katika malengo yake ambayo alikuwa na ndoto nayo ni kumiliki simu ya iPhone na ameweza kupata. Kwa hiyo kuna malengo mengine na mengine. Ni vitu gani ambavyo tayari vimeweza kukamilika na vimekamilika kwa asilimia ngapi ukiachana na iPhone? Labda tuna gari, mjengo mkali na vitu kama hizo.
Yeah. Private life, kuna vitu ambavyo kwa simu nita show for public, ila kuna vitu ambavyo, ila gari mimi kwa kumwogopa Mungu bado sijabahatika kumiliki gari. Ila naomba dua zao shabiki zangu waniombee dua nije kumiliki ndinga. Kuhusu nyumba hapana, mimi nimepanga tu huko Kijitonyama, naishi hapo kwa kina Jafalai, maisha yanakwenda.
Nilitazama show yako ya Mbagala na ulikiamsha kinoma noma. Unahisi nini siri ya mafanikio ya mashabiki kukupokea kwa kiasi kikubwa kama kile?
Bwana, mimi nasemaga sana wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua wasanii ni wengi ni wanaimba lakini wako mtaani, ila unapata ile opportunity, Mungu anatake you anakupeleka pale. Hii ni neema ya Mungu natumaini, lakini pia kushare idea kama hivyo, nafikiri idea nilokuja nayo kidogo kwanza ndio ilifungua mimi nipokelewe. Unajua ile mimi naimba Singlish, kuna Singeli and the Singlish. Ile Singlish like ya Kiswahili English ni mtindo wa kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo ile style nafikiri wengi ilikuwa accepted. Nafikiri hata ile style ni ile don't let me go if my baby you love me forever. Mpumbavu ukajua yes that's good. Yani vitu fulani ambavyo kwa watu tangu waipokea hiyo nashukuru ndio imefungua pia. Lakini pia ukizungumzia Mbagala kule noma kule.
Unalionaje lile vibe na ni kitu gani ambacho kimeweza kujengeka kichwani mwako kutokana na vibe ambalo uliliona kipande cha Mbagala?
Ya bwana, mimi nashukuru na flight, tunaona jinsi gani watu wana upenzi na Kinata MC, wana Mbagala, na ujue Mbagala wengi sana wanatokea kusini kule ujue. Noma kule.
Usiniambie bwana.
Kule. Ai kule noma, sasa unajua umoja wana kusini, lakini sio wana kusini peke yao tu. Pale kuna wengine wanatoka sehemu mbalimbali, ila ndio tunarudi tu katika ushabiki. Kwa hiyo sio poa.
Kumbe vibe lote lile lilitokana tu na watoto wa nyumbani, walikuona mtoto wa nyumbani umetimba.
Noma sana.
Okay, Kinata, mimi nataka kufahamu. Nimeona kwenye Instagram yako umeweza kumposti Kayumba EP yake ambayo imetoka jana usiku wa kuamkia leo. Ulipata time ya kuisikiliza ile EP?
Yeah. Namshukuru Allah. EP yake Kayumba nilisikiliza. Nimesikiliza nyimbo kadhaa, ila katika nyimbo ambayo nimemaster ni moja tu. Mapenzi yanauma.
Yaani katika EP, katika ngoma tano na ukaikiwa ngoma moja bonus track, yani wewe ukaona tu ile ya kwanza mapenzi yanauma. Ni kitu gani ambacho labda kishawahi kutokea katika mahusiano yako na ndio maana unaipenda ngoma kama ile?
Ujue actually mapenzi yako around. Yani katika dunia kitu kilicho take place kwa upande mkubwa ni maji. Najua maji. Lakini katika binadamu kitu ambacho kime take place ni mapenzi. Basi. Kwa hiyo hamna ambaye hajapitia katika ile process ya kumove kutoka kuumizwa na mpenzi, unajua. Sababu ile ukisikiliza nyimbo ile, alo ile uisikiliza au ile hujaisikiliza ile? Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma mama. Noma sana ile.
Ni kitu gani labda ambacho labda unakikumbuka katika akili yako kila itwayo leo ambacho kilishawahi kukuumiza katika mapenzi?
Bwana, mimi niliachwa na mwanamke ambaye namkubali kinoma. Oya, hiyo noma hiyo. Sema huyo ndo sipendagi kuihadisia hadisia kwa sababu jua inakuwaga nikihadisia hivi. Actually yani inanibughudhi kwa sababu ile buguza ambayo mauzi ambayo alinitokea na ule mwanamke sio poa. Oya, mapenzi yanauma bro.
Labda toka sasa hivi umeweza kuwa star, aliweza kukutafuta na kukuomba msamaha na akataka labda kurudiana na wewe?
Ya kitu ambacho mimi namshukuru Mungu, yani haijanikuta ile amerudi analia, kwa sababu yani mitangu niachane na ex wangu ambaye alinifanyia vitu fulani ambavyo viko out kabisa, yani ile ni miaka 6. Kwa hiyo baada ya kuachana na yeye, mimi Allah kunichelewesha pale, nikapata mwanamke ambaye ndo niko naye mpaka sasa hivi. Mungu akajalia yani, kwa sababu mimi nimewa katika mazingira fulani, ukiangalia ni mazingira umri fulani kawaida, ila autolani kwa nitamcheka
Simu zinaita jamani, simu zinaita, mabosi wanapiga.
autolani, huyo autolani ya
Utolani. Kweli bwana, Utolani. Sio mashemeji wala sio madeal. Ni Utolani DJ. Okay, tuongee naye baadaye Utolani. Turudi kwenye swala la mapenzi.
lango la matatizo. Noma sana. Mpaka nilishasahau nilikuwa nimeishia wapi unajua.
Ulikuwa unazungumza kwamba
Ambaye ndo niko naye mpaka sasa. Kwa hiyo mwaka wa 6 tangu mwanamke ambaye nimemwoa niko naye. Kwa hiyo kitu fulani ambacho nashukuru hajarudi kunipigia simu kwa sababu kwanza ni muda mrefu. Yaani tangu niachane na yeye huu mwaka wa yani miaka 6, yani before ndo mwaka ndo nakuja kupata ile tobo ya kuonekana sasa ya Tanzania inanijua. Kwa hiyo ni muda actually alikuwa hajawahi kunitafuta, nashukuru.
Wewe una plan labda za kumtafuta hivi kumcheki?
Da bwana, mimi kumtafuta kwa kweli. Sasa namcheki wa nini? Unajua yashakuwa ex. Alafu sikuwa labda ingekuwa kama nimempiga kwamba nimezaa naye mtoto ingekuwa namcheki kutokana na mtoto wangu, ila hata sijazaa naye, kwa hiyo itakuwa nikimcheki mimi nitakuwa mkorofi yani. Unajua nitakuwa player street cause namcheki sasa wa nini wakati na mke mtu gani mimi? Kwa na relax with my wife basi. Maisha.
Hivi mke wetu tayari tushamvuta Dar es Salaam au bado tena yuko kule kule mkoani? Kwa sababu the first time nafanya interview na wewe uliniambia kwamba mama mtu yuko mkoani. Tunataka tufahamu sasa hivi Kinata mambo yamekwenda vizuri na tunaona unatumia simu kali. Mama tayari amekuja mjini?
Bwana, mimi niseme alhamdulillah, namshukuru Allah, mke wangu yuko da, niko naye.
Mambo yanakwenda fresh.
Mambo yanakwenda fresh tu.
Mshapanga labda mtaongeza labda watoto wawili watatu.
Ya ujue hiyo ni kudura ya Allah, kwa sababu si tumeambiwa tuzae tu. Kwa sisi tutazaa kadri Allah alivyojalia. Wewe utazaa watoto 6, mmoja wawili, the way alivyonipangia kuzaa, kwa hiyo tutazaa tu.
Kuna mtu aliniambia kauli moja, aliniambia kwamba Harmonize naye pia amekuja kwenye anataka kuingia katika njia yako, yani kama anataka kuingia katika leli yako hivi akutoe nje ya mchezo. Harmonize bwana, katika albamu yake ambayo ameintroduce juzi kati hapa, kuna ngoma amefanya na ameimba Kiingereza mwanzo mwisho. Kwako ulipata time ya kuisikiliza na ulivyoisikiliza ilijenga picha gani katika kichwa chako?
Ya, kwanza mimi nashukuru, kwanza nimeenjoy sana ile ngoma Harmonize naye kufanya singeli ya Kiingereza, kitu ambacho kimenipa power. Yaani kwa upande fulani na believe kwamba yes bro, yani ukiangalia kwa watu ambao wasiofahamu ni hapo lazima ujue kwamba bro kafanya kitu kama alichofanya Kinata. Kinata kaja na style ya Don't Let Me Go If My Baby Love Me Forever, ne brother Harmonize kafanya njia. Lakini kitu ambacho pia watu wakijua Tanzania, ujue Harmonize alishafanya hiyo ngoma ya Kiingereza muda. Yaani mimi kitu ambacho na siku fulani hivi nimeenda pale Konde Gang Worldwide, nilipata kuisikiliza, akaniambia yani Mungu tu yani na malaika. Mimi nilisharekodi, kumbe muda iko ndani. Kwa mimi tu ndio wakati wangu, wakati wa Mungu na wakati sahihi na wakati wa kuja watu wanijue. Nikawahi kutoa mimi. Kwa hiyo actually kwa mimi najua kabisa kwamba alishaimba before yangu mimi, ila alikuwa bado hajaachia, lakini kwa Tanzania lazima wajue kwamba ile ni actually ya wajue ufahamu kwamba yes Kinata kafanya kitu fulani, lakini na yeye brother Konde Boy, Harmonize boy from kusini nyumbani, na yeye kafanya. Kwa ni kitu fulani ambacho mimi nikikaa, kwa sababu hata siku nasikiliza interview ilikuwa Clouds, ilikuwa media gani ile, nimesikia anazungumza Arif Kinata kafanya, wakubwa nao wanafanya ida hii mzuri, unajua ile kwamba inaonekana kwamba wakubwa kumbe nao wako pamoja na kila kitu na ambacho kitakuja, watu wako tayari kushiriki kufanya hivyo. Kwa hiyo ni appreciate nyingi sana kwa Konde Boy, cause ukimzungumzia Konde Boy as a brother, as a everything for music, so big up.
Kinata sio kwamba unamsifia tu mbele ya kamera hapa, lakini ukikaa nyuma ya kamera unasema da, ujue brother kama anataka kuninyang'anya ugali wangu hivi.
Ujue mziki tuseme kipawa. Mimi naimba Singlish, yeye kaja na Singlish, lakini ilivyo watu wanasikiliza raza. Kwani wanaimba wangapi nyimbo? Watu wanasikiliza, yeye katoa brother Dudu, si unasikia? Na mimi nikija kuachia Dudu, kwa hiyo hawezi mtu akasema Kinata sio anifananisha na Harmonize, huo uongo. Kwa kweli yani, ila watasema tu yes, wata appreciate bro. Sio kwamba eti nikaa pembeni nitakuwa naumia kwa nini yeye katoa ngoma kama hii, hapana. Kwa msanii mwenye akili huwezi ukaumia kama mimi. Sijui unanielewa. Yaani hapo kwangu mimi naflamba. Yes, brother ile kapiga dude kama lile. That's good. Yeah, ina maana ile umeenda. Sijui unanielewa bro. Yes, of course.
Kuna watu wanasema kwamba Harmonize anataka kuja kukutoa kwenye leli ambayo wewe ni upepo wako ambao umekuja nao na akautembelea yeye. Wewe kuna kitu ambacho ukioni hapa, yani una comment gani juu ya haya maneno wanazengo ambayo wanazungumza?
Ujue sometimes huwezi kumkataza mtu anachokiona yeye kusema. Ujue si tulivyo binadamu, kila mtu actually Mungu kamtengeneza yeye aseme analoliona. Yaani haiwezekani tukafanana eti nalowaza mimi Kinata MC na wewe brother unawaza uongo. Kwa hiyo kama mtu anasema hivyo, siwezi mimi kumzuia kusema kwa sababu yeye ndo anazungumza. Kwa hiyo naomba mtu apokee nuku yangu mimi. Mimi nasema kwamba that is appreciate for Konde Boy kwa alichokifanya. Naona yes, amekuja Kinata akafanya don't let me go, my baby you love me forever if you wanna go. Na ikaja katupia dude lile, unaona? Hivyo kwa inaonekana kwamba jinsi gani tuna na usikute suni likaja dude collab mimi na yeye la Kiingereza. Hiyo
Mbona kama unatuibia siri hivi? Mbona kama hayo mambo yapo hivi Kinata?
hamna actually alipo, ila actually tuna yani nasema za wewe ni wapi watu wanaonuku kwamba yeye mtu anayesema kwamba mbona aliko hivi, yeye mwache aseme hivyo.
Tuweke wazi, tuweke wazi. Tuzungumze tu.
Ila kwangu mimi siwezi kusema hivyo kutokana Tunapopokea taarifa na ufahamu na uelewa mtu tuko tofauti. Yeye anaelewa hivyo. Mimi naelewa, hatuwezi kumlazimisha msikilizaji, mtazamaji, shabiki aseme baki hapo hapo.
Lakini wewe labda kwenye kichwa chako hakuna plani ya kutaka kufanya kazi na Hamo?
Katika kichwa changu ya ujue plani lazima iwepo. Yaani nikose kuwa ana plani kichwani kufanya kazi na Harmonize kweli? That's not good for my side.
Kwa mtapiga singelish au wewe utapiga singelish, atapiga kawaida?
Tuwe na subira, kama Allah atajalia mimi kupiga na korabo, Allah atakuwa inshallah. Ila siwezi kuzungumzia kitu ambacho bado hakijakuwa, atakuwa kama na lost illusion. But all in all, tumuombe tu Allah aeke vitu ile, si unajua. Maana Tanzania si mtaandika pale Kinata atangaza live collab na Harmonize, jamani.
Bwana, niko na Kinata, nina mengi sana ya kuzungumza naye. Leo niko mtaani kwake, nita Vida Mswahili, behind of the camera yuko Maestro. Ulinishtua sana kuja na kitu ambacho kinaitwa Amapiano. Ni kitu gani ambacho ulikiona na ukaamua kuja na Amapiano singeli? Unajua wewe umekuwa kama mtu ambaye mbunifu fulani hivi Kinata. Kwa nini uliamua kutembelea upepo wa Amapiano?
Hatari. Hii the way ilikuwa ni idea ambayo kwanza ilikuja, ile idea imekuja Templar. Maana ile idea nimeipata MJ Record pale kwa Makochale. Siku nimeenda kwa Makochale, siku ya kwanza ya pili ndio nikakutana na Daxo Chale. Yeah, Daxo Chale kwa baada ya kuplay ile beat tukapata kitu. Kwa hiyo tukasema kwani sifanye kitu? Na nikafikiria hamna ambaye kafanya. Kama amefanya sijasikia ile singela ya mapiano. Na unajua upepo wa mapiano ni nyimbo za Kisauzi ya mapiano, lakini ishaingia upepo wa Tanzania. Kwa hiyo tukasema ngoja na tupite humo ndo tukawaambia kwa muziki wa bongo mingi leo na mapiano. Uo, uo mala yo mwayono yo. Oh, biata. We mala namu ya kutoka Daxo Chal. Haya twende migebu gebu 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 piano no malile.
Mule ndani umeimba kipande cha Diamond Platnumz, umeimba kipande cha Marioo, umeimba kipande cha Harmonize. Mistari ilikwisha au ni nini, au ni idea yako ambayo umeamua kuja nayo na ni kwa nini?
Ya ile idea, kwa sababu ukisikiliza ile iliyofungua nimesema mziki wa bongo umeingiliwa na mapiano. Ndio nikamwambia mara eti yo mwaiona hiyo, mara bia tamu, mara na hamu ya si unajua, ndo nikaingia pale.
Ni kama umewadisi fulani hivi wakulungwa.
Yaani kama ile DC, sema DC fulani ambayo imekuwa ina discussion kwa ile actually, kwa hiyo nikamwambia muziki wa bongo umeingiliwa na mapiano. Kwamba kila wanaimba nini eti mara hiyo mwaiona hiyo, mara bia tamu, mara nini sijui unaelewa.
Okay, kwa kumalizia Kinata, unauona wapi muziki wako kwa hivi sasa?
Ya, kwanza nishukuru Mungu kwa kila hatua. Muziki wangu nauona mbali. Kwa soon tunakuja kuachia project ambayo nahisi itakuwa siwezi kuelezea ila na tuni ili watu wakae kitaalamu. Ni project moja noma sana. Nauona mbali muziki wangu na kitu utafika mbali. Namshukuru Allah pia kwa kila hatua, lakini pia niwakumbushe watazamaji Instagram wasisahau kule kupita Kinata underscore MC, Kinata underscore MC. Tembelea kule, ina K kama 90 na hivi, maana kuna nyingi ya kina Kinata, lakini mimi nakaaga top pale. Lakini pia kazi zangu watembelee kwenye official Kinata MC YouTube.
Unaionaje hiyo mtu akienda Instagram akisearch Kinata wanakuja Kinata kama 1000 hivi? Kwako inajenga picha gani?
Ile ni yani, kwanza nashukuru ni kitu yani, ukiangalia ki instant ni kitu fulani ambacho mimi kinanipapasa yes. Kumbe kuna watu wana accept Kinata, lakini kwamba kuna watu wanapenda kutembelea upepo kama anaotembea nao Kinata, kwa sababu ina maana light kama wala wasingekuwepo, unajua mimi ningekuwa niko mbali sasa followers kibao, unajua sababu wale wanapunguza wale, lakini basi watu watajuaje umeenda? Ndio akisearch pale kumpata Kinata mwenyewe ishi. Ila kama unajua kuhusu masuala ya mtandao, unajua Kinata mwenyewe anakuwa up and top. Okay, yes. Kinata MC huyo. Hatari.
Alikuwa anaitwa Kinata, niite Vida Mswazi, Vida Mswahili, niko kwenye MRC, behind of the camera yuko lenzi 18. Kinata, kwa kumalizia tunataka unipe kile kionjo cha Amapiano, twenzetu mwanangu.
Achi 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 ah. Talent Kinata MC. What? Mziki wa bongo mingiliwa na mapiano. Uo uo we mala yo mwaiona yo ai we mala uo biatamu we mala namu ya kutoka na Daxo Chal. Twende sema migebu gebu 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 piano migebu gebu yo MC.
Yezai bwana, nilikuwa na Kinata leo mtaani kwake, niite Vida Mswahili, behind of the camera ilikuwa amesimama Maestro na amezungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini hivi nasema kwamba mimi ninafunga na tutafuturu ndani. Good day.